About fellowship. Praise the name of the living God. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42. Acts of Apostles chapter 2 and verse number 42. There is power in fellowship. There is power in remaining together. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. They continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Verse 43, let's move on to 47. Then fear came upon every soul, and the many wonders and the signs were done through the apostles. Now all who believed were together and had all things in common, and sold their possessions and the goods and divided them among them all as anyone had need. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart. Verse 47, praising God and having favor with all people, and the Lord added to the church daily those who were being saved. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to share with us this evening briefly juu ya faida za kuwa katika ushirika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti kati ya ushirika na shirika. What people have in the world are cooperatives. What we are called to have in the church is fellowship. Amen. Hallelujah. And I want us to use this text. Kanisa lilipozaliwa, watu walikuwa pamoja. Kanisa lililozaliwa in the upper room, Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba mtakaa pale kwenye chumba cha juu mpaka niachilie nguvu, mpaka mpate kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, na mtakapopokea hizo nguvu ndipo mtaweza kufanyika kile ambacho nimewaita kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Walistahili kukaa pamoja, walistahili kuwa kwa umoja. Yesu hakuwaambia waende nyumbani, aliwaambia wakae pamoja kwenye chumba cha juu. Ni vyema kuelewa ya kwamba the principle of togetherness cannot be replaced with anything else. Maana hata watu in the book of Genesis walipokaa pamoja wakasema tunataka kujenga mnara uweze kufika mpaka mbinguni, tuone huyu Mungu anakaa wapi. Mungu alisema watu hawa wakiwa pamoja, chochote wanachotaka kufanya kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka niwaambie, adui kubwa wa watu ni mgawanyiko. The greatest enemy is division. Mapepo yalijua siri hii, na siku moja Yesu alipotokea wakasema tuweke tofauti zetu kando, kwa sababu Yesu tumemsikia. Tukisimama mmoja mmoja hatutamweza. Na Yesu alipokuwa pale Gadarenes, maandiko inasema alipokuta yule mtu ambaye alikuwa na mapepo yamemfunga makaburini, akamuuliza wewe ni nani? Mapepo yote yaliweka majina yao kando, yakasema tunaitwa Legion kwa sababu sisi ni wengi. Kama mapepo yalijua kuna nguvu ya kukaa pamoja, lazima tuelewe siri hii. Praise the name of the living God. Ndio maana Paulo aliandika akasema ya kwamba beware, kuweni hatari, jihadharini na yeyote ambaye husababisha migawanyiko katikati yenu. Jihadharini na yeyote asababishaye migawanyiko katikati ya ushirika zenu. Na nasema jioni ya leo, yeyote asababishaye migawanyiko katikati ya wamama ni mtumwa wa shetani. Asababishaye Migawanyiko katikati ya vijana is a messenger of Satan, is a messenger of the devil. Anastahili kushughulikiwa kama shetani. Praise the name of the living God. Kwa sababu kanisa halikuitwa Yesu asifiwe among the brethren. Asababishaye wandanda wakose kusalimiana is an enemy of God. Asababishaye wandugu wakose kusalimiana is an enemy of God. Praise the name of the living God. Ndio maana Mungu alisema hata wawili wajapo pamoja kwa ndoa, aliyeruhusiwa kuwaseparate ni kifo peke yake. So whosoever causes a separation is a death, is a devil. And I want to pray, may God keep you together in the fellowship of brethren. May God give you grace, and may God give us grace as a church to remain together, to walk together. Unanihitaji, ninakuhitaji. Usikubali mtu yeyote hakutenganisha na ndugu yako. Praise the name of the living God. Let me show you the simplest way to deal with the gossipers. Ni kwamba mtu akikuambia jambo la mtu, mwambie hayo mambo yote umeniambia, nataka tuite huyo mtu uyarundie akiwa hapa. Kama hata yarundia, umwambie umejawa na shetani, unastahili kutubu na uwekelewe mikono mara ya pili. Praise the name of the living God. Usikubali ripoti ya mtu ambaye hayuko hapa. Haleluya. Mesikia story, pastor alisema mtu hakuwa kanisani, mwingine ametoka anaenda anasema pastor alisema. Na zile story ambazo unaambiwa pastor alisema ni vitu ambazo hazito kutoka hapa. I am praying to the living God, whoever causes division amongst the brethren, may God be against them in the name of Jesus. May the hand of God be against everyone that causes disunity among brethren. I pray may God keep us together. May God keep this church together. May God keep us in fellowship. May God keep us walking together in the mighty name of Jesus. Wenye ukoma wale wanne waliketi pale kwenye lango, wakatiana nguvu, wakasema tuko wanne, hatuko vile tulivyokuwa wawili, sasa tuko wanne, tuko na nguvu kuliko wakati tulikuwa wawili. I want you to know ya kwamba shetani huchukia kanisa kubwa kwa sababu anajua jinsi kanisa linaendelea kuwa kubwa ndivyo tunaweza kuwa na nguvu zaidi, ndivyo watu wanakuja walio na karama tofauti, ndivyo watu wanakuja walio na pesa, ndivyo watu wanakuja walio na nguvu tofauti. Tunatangaza in the name of Jesus, we shall walk in unity. We declare unity in the church. Inua sauti yako kwa dakika mbili na utangaze umoja wa kanisa hili. Tangaza unity of this church in the name of Jesus. Oh my God, tangaza umoja wa wazee, tangaza umoja wa vijana, tangaza umoja wa mama, tangaza umoja kwenye madhabahu katikati ya wahudumu. We declare oneness, we declare unity in this church, we declare oneness in the name of Jesus. Kwenye ushirika zetu za nyumbani tunatangaza oneness in the name of Jesus. We shall walk as one. We shall be one in the spirit. We shall be one in mind. We shall be one in the spirit. In the name of Jesus, we shall overcome. Kwa umoja wetu, we shall overcome in the name of Jesus. We praise your name, Lord. We give you the glory in Jesus' mighty name. Somebody shout hallelujah. Benefits of fellowship. Let me mention these five as we go home tonight. Number one, it is in the fellowship of brethren that we have an opportunity to express love towards one another. John chapter 13 and verse number 35. John 13 and verse number 35.
John 13:35, the Bible saying, Jesus says, by this all will know that you are my disciples if you love one another. Praise the name of the living God. Yesu hakusema mtajulikana nyinyi ni wanafunzi wangu mkijipenda. Alisema mtajulikana nyinyi ni wanafunzi wangu mkipenda. Kulala kwa kifua cha Yesu, lakini Yesu anasema wewe Petro, pamoja na kuwa wewe uko na nguvu sana, lazima upende Yohana ambaye anaonekana mdhaifu. Lazima upende Andrew, lazima upende Mathayo ambaye alikuwa tax collector. Lazima mpendane. Hatukuambiwa tupendane kwa sababu tumezaliwa na mama moja. Hatukuambiwa tupendane kwa sababu tumesoma viwango kimoja. Hatukuambiwa tupendane kulingana na masomo yetu, kulingana na klasi yetu. Yesu alisema yeyote aliye mwanafunzi wangu lazima apende wengine. Wawe wafupi kuliko yeye, lazima atawapenda. Wawe warefu kuliko yeye, lazima atawapenda. Wawe weupe, wawe weusi, lazima atawapenda. Oh my God, may God give us the spirit of love in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Mungu na atupatie upendo. Praise the name of the living God. Yesu alisema hii ndiyo njia pekee watu watajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Kwa sababu kule nje watu wanapendana kulingana na kabila zao. Yesu akasema nyinyi hamtapendana kulingana na kabila zenu, mtapendana kulingana na damu yangu iliyo ndani yenu. Nyote ni wanafunzi wangu, lazima mtapendana. Kule nje watu wanaweka vikundi kulingana na ukoo, kulingana na mahali wametokea. Utakuta watu wa mahali fulani wakikuja hapa wamekusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mtu alikuja hapa akaniambia, Pastor, kuna kikundi ambacho kimetengenezwa cha Wameru kinaitwa sijui Mboa what what. Hey, hey, hey. Sasa nikauliza mimi, Mboa na wokovu inatokana wapi? Hati hii ni kikundi inakutana mahali ni ya Wameru ya kununuanga mashamba. Nikawaambia kabla ya kikundi hicho nishanunua shamba, sihitaji vikundi za ukabila ili kwamba niweze kununua shamba hapa. Hapana, niko na wandugu na wandanda waliooshwa na damu ya Yesu. They are better than my brothers at home. The Bible says, heri rafiki aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Better a friend nearby than a brother who is far away. Tumeondoka katika ukoo zetu, tumeondoka katika kabila zetu. Hey, wakati uliokoka ndio uliacha kuwa Mkikuyu, wakati uliokoka ndio uliacha kuwa Meru, wakati uliokoka ndio uliacha kuwa Mkisii, wakati uliokoka Unjaruo uliisha, zote tukaitwa wana wa ufalme. Oh God help us, zote tukaitwa wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu aliye karibu nao, mwambie you are my brother, you are my sister, oh my father, in the name of Jesus. Hauna ndawa. Angalia mtu mwambie lazima utanipenda, kile kia lazima, kwa sababu hakuna njia ingine ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Ukinichukia wewe si mwanafunzi wa Yesu. Haijalishi kama unaweza kutamka jina langu, hata kama ulijui, hautafanikiwa kama hautanipenda. Hey! Hautafanikiwa kama hautanipenda. Sema hallelujah. The fellowship of brethren ndio inatupatia nafasi ya ku-exercise our love towards one another.
Mtu aseme haleluya. Angalia mtu tena, mpatie high five, mwambie lazima utanipenda in the name of Jesus. Angalia mtu mwambie, wacha kuniuliza nilizaliwa wapi. Nilizaliwa mbinguni, hapa ni kuletwa, nililetwa hapa. Wacha kutafuta jina langu kikwetu linamaanisha nini, hautaelewa. Niulize jina la saint of God, niulize jina la servant of God, niulize jina la aliyeokolewa kwa damu ya Yesu. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. Tumekataa roho ya ulimwengu kuingia kanisani. Tumekataa roho ya ulimwengu kuingia kanisani. Tumekataa roho ya wanasiasa kuingia kanisani. Roho ya kugawanya watu kulingana mahali walizaliwa tumeikataa katika jina la Yesu. Tumekataa roho ya migawanyiko kulingana na ukoo, kulingana na kabila. Tumekataa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Mtu aseme haleluya. Umesema, nimeambia hata waimbaji kanisani hapa, tujifundishe nyimbo za Kiingereza, tujifundishe nyimbo za Kiswahili. Tunapoingia hapa, hatuingii kanisa la Wameru, hatuingii kanisa la Wakikuyu, hatuingii kanisa la Wajaluo, hatuingii kanisa la Wakisii, tunaingia kanisa la Kristo. Oh, haleluya! Tunaingia katika wito mmoja, tulibatizwa na ubatizo mmoja, tuliokoka na wokovu mmoja, tulikombolewa na ukombozi mmoja. Tunapoingia hapo, tunaingia kwa mwili wa Kristo. Mtu aseme haleluya. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. Tunaweza kucheza, tunaweza kuimba, tutoe jasho, hata tukiimba nyimbo za Kiingereza, hata tukiimba nyimbo za Kiswahili, hata tukiimba nyimbo kwa lugha za malaika. Ninaomba Mungu atusaidie, roho iliyo ulimwenguni haitaingia kanisani. Nasema roho iliyo kule duniani haitaingia kanisani. We shall move together as a body of Christ in the name of Jesus. Sema hallelujah kama unanisikia. Sema hallelujah kama unanisikia. Praise the name of the living God. Is somebody hearing what I'm saying? Help this man. Msaidie tu akae mahali. Hii neno ni lake pia. Msaidie tu akae mahali. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mtu mwambie lazima tupendane. Angalia mtu mwambie lazima utanipenda. In the mighty name of Jesus. Hatukuitwa hapa tuchukiane. Naweza kuwa na udhaifu, lakini uliamrishwa unipende nikiwa na udhaifu wangu. Naweza kuwa mimi ni mfupi kuliko wewe, lakini uliamrishwa. Angalia mtu mwambie uliamrishwa unipende. Command ni kwamba unipende. Naweza kuwa na masikio makubwa, lakini uliamrishwa unipende nikiwa hivyo. Naweza kuwa siko vile ungelitaka niwe, but you are commanded by Jesus to love me the way I am. Oh, glory be to Jesus. Patie Yesu makofi mazuri. Oh, hallelujah. Naweza kuwa sikusoma vizuri, hesabu ikifundishwa iliingilia sikio moja ikatokea lingine, lakini ukaamrishwa unipende nikiwa hivyo nilivyo. Uliamrishwa unipende in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. In the fellowship of brethren, we come to exercise our love. Praise the name of the living God. Ndio sababu mtu akiingia hapa kanisani, hakuna mtu anastahili kuingia hapa atoke kabla hajasalimiwa na mtu. Are you hearing what I'm saying here today? Praise the name of the living God. Nasema hakuna mtu anastahili kuingia hapa atoke na hakuna mtu amemwambia uko namna gani. Sababu Tuliitwa to exercise upendo. Saa ingine upendo sio pesa. Ukiwa nazo unaweza saidia mtu, lakini kuna mtu kile anahitaji ni mtu wa kusmile kwake, amwambie you are good, you look beautiful today, you look wonderful today, you are marvelous today. Kuna watu sio mali wanahitaji, mali wanayo, lakini wanachohitaji ni upendo wa kuambiwa unadhaminika. You are wonderful, you are precious in this house. That is what the church is. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu tulio hapa tusiachie kazi ya kusalimia watu kanisa kwa ushers, sababu hatujui wengine kama watafanya hiyo kazi. Angalia mtu mwambie ni amri upende watu. Ukiona mgeni ameingia kanisani, ni amri yako umpende. Muulize, ndugu, uko namna gani? Umetoka wapi? Are you happy? Are you okay? Somebody shout hallelujah. Wachaneni na yule mtu ushers wanadhani, sikiza kile nasema hapa. Na please usi unakaa kiti ya nyuma uangaliange nyuma. Sawa sawa? Sio unakaa kiti ya mbele alafu usikio iko huko nyuma. Leave the ushers to do their work. Somebody can be sent to interrupt what we are doing here. That's why we need an usher at the door, not seated. Praise the name of the living God. This is what we are talking about. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie ni amri tupendane. Siuangalie mtu mwambie ni amri ya kupendana. Wengine hawahitaji chochote kutoka kwako, wanahitaji kuambiwa leo uko sawa. Sababu hata akivaa namna gani kule nyumbani hakuna mtu anamtambua. Hata afanye namna gani kule nyumbani hakuna mtu ana haja na yeye. Hata afanye namna gani kule kazini ameshinda kuitwa majina yote, ameshinda kudharauliwa, ameshinda kutukanwa. Anapokuja kanisani anachohitaji ni mtu wa kumsalimia, amwambie God bless you, amwambie God loves you, amwambie you are important in the kingdom of God. Oh, glory be to God. May God help us to love one another. Yesu alisema hii ndio njia peke yake dunia itajua nyinyi ni wanafunzi wangu. There is nothing else. Haikusema ya kwamba mkifanya miujiza watu watajua nyinyi ni wanafunzi wangu. Yesu alisema when you love one another, the world will know that you are my disciples. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. Hallelujah. Yohana akasema if you don't love men ambao unaona, hauwezi penda Mungu usiyemwona. Kama haupendi wanadamu unaowaona, kama haupendi ndugu unayemuona na macho, ambaye unajua kesho Mungu anaweza badilisha maisha yake, Biblia ikasema hauwezi kupenda Mungu kama hauwezi penda watu. Praise the name of the living God. We must close, our time is coming up. Tutaendelea hapa Jumapili. But I'm saying this, ya kwamba this is the first point. I have 5 points I want to share concerning fellowship. This is just one. Lakini nasema hivi ya kwamba ni kanisani peke yake tulio mahali pazuri pa kuonyesha upendo wetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. May we remain in fellowship. I say may we remain in fellowship. Ask yourself today, ni nini naweza kupeana kwa ndugu yangu, kwa dada yangu, aone ya kwamba leo kuna mtu anamjali. John chapter 3 verse 16, tumalizie na hii. Maandiko inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son. What can you give? It's not about money. Hallelujah. You can spare your time kwenda kutembelea mtu ambaye ulisikia ni mgonjwa.
You can spare your time, you can spare your airtime ya simu, upigie dada fulani, umwambie, my sister, tulipokuwa kanisani sikuona ukiwa na furaha. Could there be something wrong? Sasa usianze kucheka ndio usipigiwe simu. Hallelujah. I am saying you have something to give to show love. Ninasema you have something to give to show love. Praise the name of the living God. You have something to give to show love. You can take your phone na upigie mtu simu mwambie, sister, I have not seen you for the last 2 days. Sijakuona kanisani Jumapili mbili zimepita. Are you okay? It's an expression of love. Praise the name of the living God. Jesus says, this is the only way to show that you are my disciples. Let me close with number 2. We shall continue from there on Sunday. It is in the fellowship of believers that we have an opportunity to encourage one another. Biblia inasema, let us encourage one another as long as it is called today. Kwa sababu kila siku tuna mambo tunayoyapitia. Tunastahili kuwa pamoja tutiane nguvu. Tunastahili kukaa pamoja tutiane moyo. Praise the name of the living God. Niliambia dada mmoja, kama unaweza kuwa unakaa na wamama, haungekuwa unafikiria kujinyonga. Maana ukikaa na wengine ndio utagundua yako haikuwa shinda, yako ilikuwa tu ni kutembelewa tu na kapepo. Kuna watu walio na shinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa peke yako utafikiria kwako ndio Jehanamu. Ongea na watu utajua kwako sio Jehanamu, kwako ni kitchen. Hiyo moto unasikia kwako ni ya kitchen. Kuna watu wanakaa kwenyewe kwa oven yenyewe na bado wanasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Na bado wanatembea wakisema I love Jesus. Bado wanatembea wakisema sitamuacha Mungu wangu. Wamepita katikati ya moto wanasema bado Yesu ni Bwana. Wamepita baharini wakisema Yesu ni Bwana. May we be together to encourage one another. May we walk together to encourage one another. Kila mmoja wetu ako na siku yake ya udhaifu. Ninasema kila mmoja wetu including Jesus alikuwa na siku yake ya udhaifu. Akasema, Mungu, kama inawezekana niondolee kikombe hiki hapa. Ilibidi malaika washuke wamtie moyo. Praise the name of the living God. Kila mmoja wetu ako na siku yake ya udhaifu wake. Ndio sababu hupenda kusema tunastahili kukaa kama baiskeli. Ndio maana tumewekwa pamoja. Amen. Baiskeli inapoanza kupanda mlima, pendo moja ikiwa juu, ingine iko chini. Hii iko juu, ikikanyangwa inainua iliyo juu, iliyo chini inainuka. Ya juu ikienda chini, iliyokuwa chini nayo imeenda juu. Ninaomba Mungu atusaidie. As we love one another, you understand when your brother or your sister is down. Kuna mtu utaangalia hivi umwambie leo hauko sawa. Akwambia hapana, mimi ni akumwambia no, you are not okay. Praise the name of the living God. May we be encouragers of one another. Everyone has his dark day. Kila mmoja wetu ako na siku yake ya giza. Kila mmoja wetu ako na siku yake ya mawimbi. Tell your neighbor, I pray that you be there for me, be there for me. Katika siku yangu ya uzito wangu, ninaomba upatikane. Hey, angalia mtu mwambie usikae mbali na mimi. Katika siku yangu ya udhaifu wangu, naomba upatikane. Maana tukiwa na wewe nitaweza. Tukiwa na wewe nitashinda. Tukiwa na wewe nitainuka tena. Hey, haleluya. Tukiwa na wewe nitasimama tena. Simama kwa miguu yako. Nataka usalimie watu watatu. Waambie naomba upatikane katika siku yangu. Nikikuhitaji naomba uwe pale.
Nikikuhitaji naomba upatikane katika jina la Yesu. Angalia mtu mwambie usinitoroke. Usinitoroke siku yangu ya udhaifu wangu, kwa sababu ukiwa pale nitasimama tena. Ukiwa na mimi nitainuka tena. Sitakaa pale. Ni wewe ninahitaji. Angalia mtu mwambie ni wewe ninahitaji. It is you that I need. It is not you anyone else. It is not those people who are out there. It is you that I need. It is you that I need. In the name of Jesus, I pray that we shall be there for one another. That we shall love one another. Bwana Yesu asifiwe sana. That we shall love one another. Unajua hili neno upendo lilipoanza kutumiwa vibaya, lilianza kuongezewa mambo. Mtu anakuambia nakupenda na upendo wa Yesu. Haikuambiwa hivyo. Ni vile ambavyo tulianza kuambia mtu ninakupenda, mtu anakuuliza unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu leo nikitokea hapa niambie Ndanda, sister, I love you. Hii Ndanda anauliza, pastor, what do you mean? Continue. Kuna kitu unataka kusema. What did you want to say? Let me tell you. Bwana Yesu asifiwe sana. There was nothing to be added on that word. Ilikuwa ya kwamba uambie mtu I love you, na hiyo story inaishia hapo, na hakuna kitu ambacho tuliambiwa tuongezange. It is that I love you. When love and lust ziliwekwa pamoja, watu walichanganyikiwa. Praise the name of the living God. I pray that we shall love one another. I pray that we shall love one another. I pray that we shall love one another. I pray that we shall walk in love. Uchungu wa mmoja wetu itakuwa ni uchungu wa kila mmoja wetu. Kupungukiwa kwa mmoja wetu kuwe ni kupungukiwa kwa sisi zote. Lift up your, mwambie Bwana, help me to walk in love. Help me, Spirit of God, that I shall walk in love. Nisaidie nitembee kwa upendo. Sitafurahi siku ya kuangamia kwa yule aliyenikosea. Help me to walk in love. I will love them all. I will love men. I will love women. I will love them. Because Jesus was saying, it is only by this that it shall be known that we are your disciples if we love one another in the name of Jesus. Oh my God, how I pray that this church will walk in love. How I pray that this church will walk in love in the mighty name of Jesus. Baba tusaidie, help us, oh God, ya kwamba our bond of love will never be broken. Our bond of love will never be broken. Our bond of love will never be broken in the name of Jesus. Oh my God, we praise your name. Let love reign over this house. Let love prevail in this house. Let there be love. We praise you. We worship your name. We glorify your name. Woo, hallelujah. We will, hatutamalizana, hatutashushana, bali tutakuwa wa kuinuana katika nyumba hii. Oh my God, oh my Father, tutakuwa wa kuinuana, tutakuwa wa kujengana, tutakuwa. Father, we give you praise tonight. Help us, Lord, tonight, that we may walk in love, that Nanyuki shall know that we are your disciples, that Kenya and the nations shall know that we are truly your disciples. Help us to walk in love, Spirit of God. Help us to walk in love, Spirit of God. Help us to forgive one another. Help us to care for one another. Help us to care for one another. We give you glory and we give you honor In Jesus' precious name we pray. Amen. Patie Yesu makofi.